Leo tukitoka hapa, ndugu zangu katika imani, tukajiulize na tukazikague nafsi zetu, maisha ambayo tunaishi na ndugu zetu yako namna gani? Mazingira ambayo tuko nayo na ndugu zetu wa karibu, wanasaba, tuko na mazingira gani? Je, tuna maelewano mazuri au tuna maelewano mabaya? Ikiwa tuna maelewano mabaya, tuitane, tukae karibu na tuweze kuyajenga na kuweza kurudi katika mstari wa sawasawa ili kuweza kutafuta radhi za Allah azza wa jalla. Fahamuni ya kwamba kwa kuunga udugu tutakwenda kuulizwa na Allah azza wa jalla, kama tulivyoona Allah anatuambia, wattaqul ladhi tasaaluna bihi wal arham, iogopeni siku ambayo tutakwenda kuulizwa kunako na ndugu. Usije ukakaa mbali na ndugu zako na ndugu yako au ndugu zako kuanzia sasa. Huenda ndio sababu ya mambo yako kuwa magumu, riziki zinakuwa nzito kwa sababu tu hauelewani na ndugu zako, kwa sababu tu ya kuwa mbali na ndugu zako. Matatizo mengine tunajitafutia sisi wenyewe, ugumu wa maisha tunajitafutia sisi wenyewe kwa kukaa mbali na maamrisho ya Allah, kwa kukaa mbali na maelekezo ya Allah, kwa kukaa mbali na mafundisho na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni katika njia ya Allah azza wa jalla na wala msifarakane. Kuweni kitu kimoja, kuweni msingi mmoja. Hata unapojenga nyumba yako unajenga msingi uliokuwa madhubuti, ili nyumba inaposimama isiweze kutetereka. Kwa hiyo wewe tengeneza msingi mzuri na ndugu zako, kuweni msingi imara madhubuti, ili anapotokea mtu anataka kuuteteresha msingi ule asiweze kuuyumbisha na kuweza kuudondosha.